Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika Sahihi al-Bukhari kuna hadithi imepokewa marfuu ya kuwa Mtume swalla sallam asema yoyote ambaye kwamba ana dhulma yoyote hapa duniani, amemdhulumu mwenzake ikiwa ni mali, amemdhulumu mwenzake ikiwa ni kitu, amemvundia mwenzake heshima, basi na atake msamaha hapa hapa duniani kabla haijafika siku ya akhira, siku ambayo kwamba hakuna tena kuombana msamaha wala hakuna tena kutumika pesa, dinar wala dirham, bali ni madhambi au mema. Kwa maana ule uliomdhulumu, ule uliomvundia heshima, ule uliomkosea, uliompokonya chake, yachukuliwe madhambi yake upewe wewe, au zichukuliwe thawabu zako apewe yeye. Kwa hiyo nafasi tunayo kuanzia sasa kuombana misamaha kwa wale tuliowadhulumu, kwa wale tuliowanyang'anya, kwa wale tuliovunjia heshima. Na mimi hapa leo nakwambia, ikiwa nimekukosea kwa lolote, na kuomba unisamehe, tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran.